Nawasalimieni wapenzi watazamaji wa vipindi vya RTI, karibuni kukifuata kipindi Chemchem ya Sanaa, kipindi ambacho kinachambua maisha ya msanii kupitia nyanja zote ili muweze kujua mengi kuhusu wasanii mbalimbali, na ndio maana tunakuwa kila mara tuko pamoja na mgeni mwalikwa ambaye ni msanii ambaye pia anakuja kuweka wazi kipaji chake cha mziki. Hivyo sasa, hata wewe ambaye unaangalia kipindi hiki saa hii, hata ulimwengu wote wajue au wafahamu tena waungane nasi kuwa Burundi kuna vipaji tofauti ikiwemo kipaji cha kuimba. Hivyo sasa, mimi kama kawaida ni Jerome Hakizimana, niko pamoja na mgeni mwalikwa ambaye amefanya mambo mengi tena mazuri ambayo mliyapenda. Aliwahi kutoa nyimbo nyingi sana tena, sina dukuduku kuwa mlizipenda. Mwaka wa 2005 alitoa wimbo wake wa kwanza uitwao One Day Master, wimbo ambao umepata mikataba mingi sana ambayo wamesaini pamoja na msanii huu mpaka kupata nafasi au mpaka kupata bahati ya kupewa mshahara kila mwezi katika kipindi cha mwaka mzima. Alitoa pia wimbo mwingine uitwao Indero, wimbo unaoongelea kuhusu elimu kwa ujumla katika shule hata katika jamii kwa ujumla. Ni wimbo ambao umesababisha kupata tuzo mbalimbali zikiwemo tuzo alizopewa na shirika la mawasiliano Econet leo. Ni msanii huyo pia ambaye ametoa wimbo mwingine uitwao Burundi My Country, wimbo ambao umemsaidia kwenda katika shindano la Nairobi Festival, shindano ambalo ameingia akiwa na akiba ya pesa takriban 1200 dara za Kimarekani. Ni mshiko kabisa usio mdogo hata kidogo, na ulimwezesha kufika hata mahali ambapo anaendelea kufanya kazi ya muziki hadi sasa hivi. Huyo naye si mwingine ni
One day must abagibiturire urajya ni mumeko indero y'ubusema siyo ya kera namba iyo sokuru yambwiye siyo ndiko ndabona yo yo. Naitwa Pablo Tiken.
Pablo Tiken, kama kawaida, karibu sana ndani ya kipindi Chemchem ya Sanaa cha hii leo.
Asante sana.
Aha, ni Pablo Tiken kwa majina ambayo tumeweza kumfahamu kwenye stage, lakini unaweza kutuambia wazazi wako walikuitaje?
Wazazi wangu jina wameniita ni Pezibre na Chonzoba, lakini kwenye mziki naitwa Pablo Tiken.
Ni kwa sababu gani umejiita hivyo Pablo?
Pablo ni jina ambapo nilikuwa nalo tangia utotoni. Nikingali mtoto nilikuwa nacheza mpira na palikuwaga joueur mmoja alikuwa anaitwa Pablo. Sasa walikuwa wanasema niko sawa vile tuko iko sawa vile mimi na wakaniita Pablo.
Yes.
Nikakuwa hivyo nikalipenda wakawa wananiita Pablo. Lakini Tiken nika jina ambapo kaliletewa na mziki.
Kweli.
Kwa sababu mimi zamani ningali naimba mziki, nilikuwa naimba natetea wananchi. Sasa wakataka kunifananisha na mwimbaji anaitwa Tiken Jah Fakoly, so wakasema Pablo Tiken, na mimi nikalishika hivyo hivyo na nikaendelea nalo mpaka leo.
Ni Pablo Tiken pia ambaye hapo awali alipokuwa anaanza muziki tumemwona katika nyimbo za kumsifu na kumtukuza Mungu, lakini akaingia katika hizi nyimbo za secular ama profane kwa lugha ya Kifaransa. Ni kwa nini umebadili kutoka nyimbo zile gospel songs halafu unaingia katika secular songs?
Sio kusema kwamba nimebadili. Zile nyimbo nilikuwa namsaidia Mr. Jonathan. Yeye alikuwa ni mtu wangu, alikuwa ni mtu ananisaidia kwenye mziki. Na kingine kitu, yeye ni mwimbaji wa gospel. Sasa najua akaniomba nimsaidie kwa kuimba nyimbo zake za gospel, nikawa namsaidia tukaimba pamoja. Lakini mimi Pablo Tiken sijawahi kamata career ya kuimba mziki wa gospel.
Yeah.
Hapana, ilikuwa ni kumsaidia tu.
Aha. Na wimbo wako uitwao One Day Master uliutoa ukashamiri kabisa mahali mbalimbali mbali, Na hivyo kupata hata mkataba ulisaini na watu mbalimbali.
Mingi. Yeah.
Umejihisije kipindi kile na ilikuwa imekwaje mpaka utoe wimbo ule?
Ya, nilikuwa nimewaza mimi kama mwimbaji ni kitu gani naweza kasaidia nchi yangu, na nikaangalia kwa ule muda president wetu babu yetu, baba la taifa Pierre Nkurunziza alikuwa anasema sana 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 kuhusu
Rushwa.
rushwa. Na mimi sasa nikaangalia, acha na mimi nijazie kwa kusema na mimi niunge mkono. Mimi kama mwimbaji chenye naweza kafanya, chenye naweza kasaidia ni kupitisha kwa sauti yangu kwenye kuimba.
Sauti yako yani kuimba.
Mbona nikasema sawa, acha na mimi niimbe nyimbo kuhusu rushwa, na ndio maana niliimba ile nyimbo na ikapendwa sana sana sana.
Yes. Aha. Unaweza kutuimbia kidogo wimbo huo kidogo kama unakumbuka?
Kidogo hii ni nyimbo ya zamani sana, lakini naanza kama vile nimeimba abagibiturire urajya ni mumeko abafumbatisha n'abafumbatishwa murimba mwigera abanyonyezi tunga murakomvomvoka.
Aha. Wafumbatisha na wafumbatishwa mrajimwigera. Ah.
One day must barara, one day must barara.
One day master. Let's go. One day master. Yes. Ah, one day.
Mubituriye hari biturire vyica benshi bigakiza bake, bigatunga abantu bari kurushi, hagapfa amaraki y'abantu bakaguma tuguma bakaguma tuguma.
Yeah. Aha. Eh. Yeah. Yes, asante sana.
Ni nyimbo ya zamani sana.
Na aha, ni nyimbo ya zamani lakini hata hivyo unasikia kuwa hata sasa hivi inatakiwa ujumbe huu unatakiwa ili tuendelee kupiga vita rushwa.
Yeah. Yeah.
Sasa baada ya hapo ni wimbo mwingine uitwao Indero, wimbo unaoongelea kuhusu elimu au malezi kwa watoto ikiwa ni shuleni hata katika familia. Ni wimbo hata sasa hivi tunasikia ujumbe uliomo ndani ya wimbo huo, hata sasa hivi tunakuwa tunauhitaji. Hongera sana kuimba wimbo ambao huwezi, kama wanavyopenda kusema kuwa ni wimbo ambao hutoki kwenye chati.
Hautakufa. Mziki haukufa, mziki mwenyewe haufi.
Ehe.
Yeah. Asante sana.
Aha.
Asante sana.
Ni namna gani unafanya ili Pablo Tiken aweze kuwa anaandika kuhusu mada ambazo waimbaji wengine hawapendi kuimba, maana kuongelea matatizo au changamoto za watu wengi haswa, yani raia wengi, isipokuwa wengi wanapenda kuimba kuhusu mapenzi kati ya mume na mke au kijana na mvulana.
Yeah, mi naweza kasema kwamba ni inspiration ya kwangu. Yaani ni vile vitu ambapo Mungu ametia ndani kwangu.
Kweli kabisa,
Kwa sababu naimba ni mapenzi lakini ni mapenzi ya watu. Mapenzi, ile mapenzi ya kupenda wengine mtu kama vile wewe unajipenda.
kweli kabisa.
Mimi sikuwahi kusema eti sindaimbaga nyimbo ya mapenzi ya mwanamke na mwanaume, lakini nilikutana tu hivyo. Kila mara nikienda kuandika mziki nachukutana naandika hivi. Nikienda kuandika mziki naandika vile, naandika tu ile maisha ambapo watu wanaishi kwenye society.
Yes.
Yaani naweza kasema kama ndio inspiration yangu tu.
Kweli kabisa. Lakini pamoja na hayo, kuna aina ya mziki mwingine wengi wanapenda kusema kuwa ni mziki wa business, yani mziki wa biashara. Pablo Tiken ana mtazamo gani au maoni gani kuhusu aina ya mziki huu?
Aina ya mziki mimi naweza kasema kwamba sawa, lakini kuna tatizo kwa wanaangalia mziki wa biashara. Sasa ni mziki gani ambayo sio wa biashara?
Haupo?
Haupo, kila mziki ni wa biashara.
Aha.
Lakini sasa ni kuangalia ni mziki gani unaweza kuwa kiukweli unaweza kuwa biashara kwa sisi Warundi.
Kweli kabisa.
Wewe ni Mrundi, utafanya biashara kwenye mziki wa Nigeria?
Mkiingia katika shindano yani hutampita.
Hautamuweza.
Aha.
Wewe ni Mrundi, utafanya biashara uchuuze mziki wa South Africa? Hautafika. Ndio maana unaona tunafanya ni mziki wa biashara, wa biashara na wa biashara, wa biashara. Mwimbaji anakuja anafanya mziki anauita wa biashara, anafanya miaka 10, lakini unaangalia mafanikio hakuna.
Kweli kabisa. Yaani pamoja na hayo mziki wa biashara ungepaswa kuwa mziki wa aina, mziki upi?
Mziki wa biashara kwa sisi unaweza kuwa ni mziki wa Burundi, mziki mwenye una identity, una originality, Muziki from Burundi ndio unaweza kuwa ni muziki wa biashara kwa sisi, kwa sababu hatukuanza muziki kupiga hivyo hivyo.
Yes.
Tuko na inspiration, tuko na wale watu ambapo wametupatia inspiration kwenye muziki, waliotutangulia, wazee wa zamani.
Waliwatangulia. Aha.
Sasa ule muziki walikuwa wanafanya tumeshautupa, tunaenda kukopi wenyewe vinatoka nje, na ule mwenyewe ule muziki walitupatiaga, tungejazia ule ule, tungesomea kwa ule, afu tunajaza ule ule, tunapiga tunapatia identity, ndio tunaweza kafanya business ya muziki wa Burundi, afu tunaweza kafanikiwa.
Kweli kabisa.
Lakini bila hivyo tukisema muziki wa business, sio muziki wa business haumaanishi muziki mwenyewe hauna hauandikiwi, haumaanishi muziki mwenyewe hauna message, haumaanishi kuimba nyimbo ambapo haina faida yoyote.
Kweli. Kweli kabisa.
Tufanye tuandike mziki na tujue ni mziki gani tunaweza kaupatia feelings gani mziki wa Burundi, na tupige tufanye biashara.
Kweli. Ni Pablo Tiken pia ambaye baada ya kutoka hapa nchini Burundi kuingia kule barani Asia katika nchi ya Emirat Arab ini haswa Dubai, ambapo tumemkosa kimuziki katika kipindi fulani. Ni kitu gani kilikuwa kimetokea? Ulikuwa katika shughuli zipi? Je, ni shughuli ambazo zinahusiana na muziki?
Yani kwa sababu unaona, kwanza nilikuwa nimebadilisha nchi, nimetoka hapa nikaenda kule.
Aha.
Inapeleka muda kusema kwanza nikamate ile ritme ya kule, nikamate msimamo, nipange kwanza maisha. Na wakati nilitaka kufanya muziki nikiwa kule, nilijaribu kufanya lakini nikaenda kukutana sintapana ile muziki yenyewe nataka ni kupana. Kuna waproducer kule lakini ni waproducer Wahindi. Sasa nikienda kufanya nao ile quality yenyewe nataka sindaipata.
Kweli kabisa.
Nikifanya naye naenda kufanya na Muhindi, nilikuwa naimba vitu vyenye hajui nilikuwa naimba nini, hasikii, na yeye hatafanyikiwa kunipatia ile nani ile ya ile nani ile quality yenye ile sound yenye nataka hataweza. Labda nilikuwa na bendi yangu afu napiga kila kitu napiga, afu yeye anakamata tu hapo sawa, lakini nienda kutana ngojee tu, afu nikija Burundi nitafanya mziki yeah.
Kweli. Kweli kabisa. Je, kule malipo ya muziki, yani kutoa muziki, yani studio, hayako hari sana, haliko si mengi sana.
Ni mengi, kikuwa mengi ni mengi, lakini sio ambapo sio mengi ila kusema hatuwezi kaweza. Hapana, tunaweza kafanya, tunaweza kaweza, lakini sasa tatizo ni ile nimesema, sintapata ile quality yenye nataka.
Tatizo ni hilo hilo umesema. Aha. Sawa sawa. Aha. Na kabla ya kutoa wimbo mwingine ambapo tunaweza tukasema ni katika muziki au ujio mpya wa Pablo Tiken katika muziki wa Burundi, kulikuwa wimbo mwingine ambao sijauongelea uitwao Indero. Kidogo tu tupitishe kwa kuimba, kwa sababu ni wimbo kama nilivyosema, maneno yake au ujumbe wake mpaka sasa hivi tunakuwa tunauhitaji. Twende basi.
Ngo naraganiriye na sokuru ambwira ivy'indero ya kera we, kera abana ngo bakurana indero runu, ngo abana bakubaha abavyeyi we, n'abavyeyi bagakunda ibibondo.
Aha. Yes. Abavyeyi bagakunda ibibondo.
Umwigeme umwe wa kera, oya namba ngo siwe wubu.
Yes.
Kera umwigeme ngo yarangwa n'ibikorwa mu rugo, yaheza akambara akikwiza, ahaciye hose bakamurata, yaratamba imico y'ikirundi, amayayi, umudeyo n'ibindi.
Yes. Aha.
Wabubu ngo n'abazungu, ngo batamba amadansi, oya si kizungu, ahubwo ubwo n'ubuhumbu, oya oya si kizungu, ahubwo ubwo n'ubuhumbu, ndero y'ubusema siyo ya kera namba, iyo sokuru yambwiye siyo ndiko ndabona, iyo nyokuru yambwiye siyo ndiko ndabona, oya.
Hey. Yes. Oya gicono ubuhungu. Oya si kizungu. Aho. Hey, iyo ya kera namba. Yes. Aha. Siyo ndiko ndabona iyo nyokuru yambwiye. Oya, yes.
Iyo nyokuru yambwiye siyo ndiko ndabona, oya.
Yes kabisa. Ulikuwa katika hali gani kwa kuandika wimbo huu?
Kwa kuandika wimbo huyo nilikuwa naangalia kuhusu education kwenye nchi yetu imepotea, iki inapotea.
Ukiangalia watoto wa leo, ukiangalia vya zamani, sio hata vya zamani sana, na sisi zamani yetu, unaona zamani yetu,
Kweli kabisa.
ukiangalia miaka ukirudisha nyuma miaka 10, uangalie education ya yule muda na leo, unaona kama kuna tofauti sana.
Kweli.
Unaona watoto wengi wasichana wanaacha masomo, wanaingia mu vingine vitu. Sasa kesho ya Burundi itakuwaje? Ndio nikaangalia sasa, acha nigusie kuhusu education na ipo nipaseme, na ndio nikaandika Indero na nimeimba na Steven Sogo, na yeye tumeimba naye hiyo nyimbo.
Kweli kabisa. Ukaanza sasa katika ujio mpya ukatuletea wimbo uitwao Vuga Kirundi pamoja na Bface. Ulikuwa unaona kuwa Warundi ambao wanaishi nje Kirundi hawakipatii nafasi au thamani, ilikuwaje?
Ya, unajua sijui Burundi tuna tatizo ya kukua ambapo sijui ni kitu gani kimetutokea. Tunakosa ile mambo ya patriotisme Burundi, sijui ni kitu gani, sijui tuna shida gani.
Kweli.
Ukiona hata Murundi akienda hapo karibu Rwanda, anamaliza inga moja, akirudi anaongea Kinyarwanda.
Kweli kabisa.
Lakini Mnyarwanda akija hapa anapiga miaka 2 ataongea Kinyarwanda. Ushaona?
Nishaviona kabisa.
Lakini sisi sijui ni tatizo gani. Sasa nimeangalia na kule kwenye tupo nje,
Aha. Mambo ni kama hivyo hivyo.
mambo ni kama hivyo hivyo.
Aha.
Akiwa Mrundi akija hapa Burundi hataki kuonesha kama anajua Kirundi tena, anaongea Kiingereza. Sijui kama anajisikia kama ndio haiko proud kwa kusema Kirundi au tukiwa kule Kirundi wanasahau, wanataka wajisemeshe tu Kiingereza. Ushaona? Sasa ndio nikaangalia mimi ifo nipane ushauri kuhusu hiki kitu, kwa sababu sasa mimi wewe kama unaona nchi yetu cha kwanza sio nchi ambapo inajulikana sana. Mara mingi tukiwa kule kuna saa mnakuwa mnakutanania fasi mtu unajua kule nje kule Dubai ni fasi ambapo panaishi watu wanatoka mu nchi zote za dunia. Sasa ukikutana na mtu wa nje, question ya kwanza nakuulizaga ni unatoka wapi? Sasa mara mingi tukisema Burundi unakutana hajui. Sasa vinatia haya. Sasa wewe ukiona kama nchi yako haijulikani au haijui, sasa wewe ni kitu gani unafanya
Ili nchi yako iweze kujulikana.
ili nchi yako iweze kujulikana?
Kweli. Na
Wewe kama mtu mdogo kama mimi Pablo Tiken, sina kitu kikubwa sana cha kufanya, lakini kuongea lugha yangu naviweza. Sasa jua nini hawezi kaanzia kwa hiyo. Wigira umunyamahanga kandi utari we, wigira umuzungu kandi udasa nabo, barerukirabura, bareruka bigikara, barerukirabura, bareruka bigikara, kundi igihugu cawe, reka gutwagwa n'amahanga, kundi igihugu cawe, reka gutwagwa n'ikizungu, kubuja mu mahanga wishira hejuru, warataye akaranga k'abasokuru, wibagira nukuvuka na ruguru.
barerukirabura bare gihugu cawe ye yes gihugu ca umvasha twagwa na ah yeah, yes. Aha. Pole sana.
Genzi kebuke teriteka igihugu cakubyaye we, kundi
Igihugu cawe
reka
gutwarwa n'ikizungu.
kundi
Igihugu cawe
reka.
gutwarwa n'amahanga.
Aho uri hose, aho uri hose, vuga ikirundi kuko nico wose. Uri umurundi, uri umurundi, wige kuba patriote, ahubwo cigisha abatakizi.
Yes, ni wimbo kabisa unakaa vizuri sana. Na baada ya hapo sasa ukatoa wimbo mwingine uitwao Umva, wimbo ambao umegusa nyoyo za watu wengi.
Yeah. Mva.
Ni kwa sababu gani Umeona acha niwatolee hata wimbo huo Umva.
Ya, nimewatowea nyimbo ambapo inaitwa Umva. Nyimbo imependewa sana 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 kwa sababu ni wimbo ambapo unaongelea maisha ya watu.
Kweli.
Ni wimbo ambapo umegusa watu wengi sana kwenye roho zao, sababu nimeongelea nikasema weye ya si vizuri kuwa na tamaa ya maisha ya mwingine, si vizuri kuwa na chuki na wengine mtu, kwa sababu wewe unaweza katamani kuwa kama yeye, kumbe na yeye ana shida zake, na yeye anatamani kuwa kama wewe.
Si vizuri kuwa na tamaa ya aha. Yeah, balaa kabisa.
Sasa jiwaze, unajiwaza mtu hivyo na unamuua, unamuua, unamtoa ndani kama hivi tuko tunaongea hivi, natia kasumu.
Mpaka unamuonea wivu. Ah, ah, ah. Anatia kasumu ndani. Aha.
Sasa na wewe, kumbe na wewe ulikuwa na shida zako, ulikuwa na vitu vyako vinakusumbua na kuwazia vibaya. Sasa hakuna faida ya kuwazia mtu vibaya, kwa sababu kila mtu ana shida zake, kila mtu ana shida zake, yeye ana shida zake na wewe una shida zako.
Kweli kabisa.
Kuna saa yeye ana shida nyingi kwa kuzidi, lakini ukiangalia kwa macho utaona yeye iko sawa.
Ah, vizuri sana. Ndio maana sasa ukaimba.
Ushaona Umva.
Aha. Kidogo na mwenyewe tupitie wimbo huo.
Mwaze ushobora kwibaza ko nkize kugusumba, karara amajoro senga ngube nkanje, unuzi ibyanje nshuti, kumbure nanje numva ashaka kuba nkawe.
Kumbure nanje numva nshaka kuba nkawe. Yeye.
Eye.
Aha.
Ngwe umubano wacu waratosekaye, ehe urukundo rwacu rwaratosekaye, ukama wibaza ko ndakurirako, kagenda uramvugana amajambo jewe nosabirako.
Waratosekaye.
Eye, ejo bundi twarahuye uranyima na salamu ariko wanuzi ibyanje nshuti, kumbure nanje numva ashaka kuba nkawe.
Ah. Aha. Kumbure nanje numva nshaka kuba nkawe.
Ukaba ushaka kubana n'abandi batahure, ukaba ushaka umubano n'abandi utangure, babera akarorero ngo nabo bakurikire, ijoro n'umutaga wewe ngo ubiyumvira nabi, ukamugenda ubararaza ngo naco bakumarira, kumure nabo ntumenye ko bama mu marira, ukanabifuriza inabi ngwese icoza kikabamara, ntuzi ivyabo nshuti, kumbure nabo bumva bashaka kumera nkawe.
Umva. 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 Mbure nawe numva nshaka kumera nka Yesaya.
Eho umubano wacu waratosekaye, eho urukundo rwacu rwaratosekaye, ukama wibaza ko ndakurira ko kagenda uramvugana amajambo jewe ntusabira ko ubundi twarahuye uranyimana zaramare.
Wimbo mzuri sana na ndio maana umependwa. Ni mbinu gani ambazo Pablo Tiken anatumia ili mpaka sasa hivi au anaendelea kufanya mziki ambayo inawagusa mioyo watu?
Sio vingine, ni kuwazia tu watu, maisha ya watu, ni kuimba nyimbo za maana, nyimbo ambapo zina message, nyimbo ambapo kila mtu akiisikia itamwachia kitu moyoni mwake.
Kweli kabisa.
Ndio mbinu, mimi sina zingine zi technique wala vingine vitu, hapana. Mimi naimba vitu vya maana, vitu ambapo vinagusia roho ya watu.
Kweli. Ni Pablo Tiken pia ambaye tunamzoea akija Burundi anatuachia kitu, na hivi umekuja Burundi, tutumaini kuwa utatuachia mziki mpya kabla ya kurudia kule.
Ya kama kawa, kama kawa kabisa, na ndio maana nimekuja kwa sababu wakati nimekuwa hapa niliacha natoa Umva, na nikawaahidi watu wa fans wangu wote ambapo wananifuata, nikawaambia baada ya miezi 3 nitawapatia tena nyingine nyimbo. Sasa na ndio maana hivi nimekuja Burundi ajili nitimize kama vile nimevyosema. Nimekuja sasa kusema niwaachie hicho kitu.
Kweli kabisa.
Nimeshamaliza kukitengeneza hivi, nilikuwa nafanya video na nyuma ya wiki 2 nitawapatia kitu ambapo najua kama watakipenda.
Sawa sawa. Na kwa kutamatisha, Pablo Tiken, ungetoa ushauri gani kwa wasanii wengine?
Ushauri naweza katoa kwa wasanii ni wafanye mziki mzuri, waandike mzuri, Waache kupelekwa na vitu vya nje vya makopi, wafanye mziki, watafute ku create mziki wa Burundi, tupige mziki wa identity, mziki una identity, mziki una image ya nchi yetu ya Burundi, na ndio mziki mzuri ambapo Burundi utaweza kufanya biashara. Ndio hivyo.
Pablo Tiken, shukrani sana kwa kuitikia kipindi hiki.
Ya, na mimi nawashukuru sana Isanganiro TV, na hata siku nyingine mkitaka kukuja, karibu sana tufanye kipindi. Mimi ndio nawashukuru sana.
Sawa, shukrani pia ninyi ambao mlikiwa mkikitazama kipindi hiki Chemchemi ya Sanaa cha hii leo. Mimi Jerome Hakizimana, hatimaye ni wageni, niwatakieni kila la heri. Kingine ni kwamba muendelee kufuatilia kazi mbalimbali za wasanii wa hapa Burundi, ndio mchango ambao tunaweza kuwatolea.